Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tunakutana vizuri mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Bado anaendelea kumsakama kwelikweli. Ukiachana na ule ujumbe wa kwanza alisema kwamba familia nzima kwao wana tabia ya upinde. Kusema upinde manake wana tabia ya kukoboana. Yaani Zuchu alipokuwa kule India alikuwa na tabia hiyo. Mamake alijichanga changa vipesa akampeleka India kusoma, lakini Zuchu alipofika kule shule ikawa ikageuka pia ni sehemu ya kusagana, akawa anasagana jamani. Hiyo ni maneno si ya kwangu, ni ya kwake Mange Kimambi ambayo ameweza kuyatoa kwenye page yake ya Instagram akimchamba Zuchu kwamba Zuchu bana alijifanya ni mwanaume alipofika kule India, mwanaume mwanamke, akawa anawasaga mabinti wenzake kule India. Na anasema kama mnabisha waulizeni mabinti ambao wamesoma au Watanzania ambao wamesoma na Zuchu kule India. Mange Kimambi hajaishia hapo, amekuja kuposti picha ya huyu binti Zuchu kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba eti Zanzibar ingekuwa issue, si ungekuwa ushaolewa hadi sasa. 2 years now unapigwa mashine tu kama wenzio waliopita. Zanzibar kungekuwa kwa maana ungekuwa umemtuliza bwanako, ila sasa hivi ndo kama katiwa pilipili kwenye kichuchu, kwenye chululu. Eti wameng'oka watu wazito, wewe hujang'oka, wewe hujang'ota, kwamba wewe hujang'ota sababu umewazidi wenzio wote king'ang'anizi. Uliwahi sikia mwanamke gani wa Diamond kavunja ma TV zaidi yako wewe? Wenzio waliondoka kabla ya kufika stage hiyo ya kuvunja vitu, ila wewe ulivyo speecho kuliko urudi kwenu. Kuna siku isiyo na jina utampiga visu yule kijana wa watu. That's how desperate you are. Umeanza kuvunja mavitu, kuna siku utampiga visu au kumchoma au kumchomea nyumba, maana wewe ni king'ang'anizi sana. Tanasha alivyoona matukio yamezidi, alibeba mwanae kimya kimya akarudi kwao, hakufukuzwa na mtu. Zari alivyochoka matukio alisalenda mwenyewe kakimbilia BBC. Wewe matukio yamekufika shingoni, ila umeng'ang'ana kumpikia bwana visheti na kuvunja TV, ila kuchukua vilago vyako urudi kwenu kama wenzio huthubutu. Wewe unaweza hata using'oke, maana wewe ni king'ang'anizi mno plus plus, yani king'ang'anizi plus plus. Na ndo maana nilikuita kwa app nikakupa story ya yule mnywagongo kilo safi tu. Muone umevunja ma TV kina Babu Tale wamekucharge milioni 200 ya kuharibu ya uharibifu uliofanya, na bado unaendelea kumkatikia bwanako kiuno. Unadhani ni mzima wewe? Wewe ni desperate, hauna kitu chochote unachokielewa. Kwa maanake Zuchu wanaambiwa kwamba ni king'ang'anizi na hawezi kung'oka pale kwa sababu yeye ni king'ang'anizi sana. Amevunja ma TV na mavitu akatozwa milioni 200, lakini bado anaendelea kumkatikia mwanaume viuno, manake bado anampa utamu Diamond Platnumz. Lakini pia nakwambia kwamba kina Tanasha Donna Oketch baada ya kuona matukio yamekuwa ni mengi sana, matukio yamekuwa ni zaidi ya matukio, ikabidi aende zake kimya kimya, akachukua mtoto wake akaondoka zake kwenda Kenya. Lakini pia Zari the Boss Lady baada ya kuona Diamond matukio yamezidi, aliamua kuondoka kwenda BBC kwenda kulia. Lakini wewe bado unapiga matukio mengi, ila bado umeng'ang'ania tu pale kwa huyo mwanaume. Kwa maana yake inaonekana huyu binti ana shida kidogo, hayuko sawa. Wasikwamba tena wanawake wa Zanzibari wako very separate na wanaume zao, wanapenda kuwekwa ndani hao, na wakiachwa hawaachiki damange. Ngoja nikusaidie, tunaishi nao huku, wanafumania mabwana zao, lakini hata kuwaacha inakuwa ni kazi, wanabaki humo humo. Hata iwe chumba kimoja, mwanaume anaweza kaleta mwanamke mwingine, lakini mwanamke yule asitoke. Basi kama kikweli kabisa, if the separate with the person, basi Zuchu ni namba moja kabisa. Kulikuwa na wenzake more beautiful and brains na body kinanda, lakini waliamua kuondoka cause yule mwanaume ni tabia zake za kucheat, anachiti sana kiasi kwamba mpaka wewe unaishiwa raha ya kuwa naye yule mwanaume. Diamond ndio tabia zake za kucheat na kuwatumia wanawake na kuacha. Wasema nyie, kumbe kuna super glue nililala jamani, mimi napitwa mie. Mtu ulikanwa hadi Netflix na bado unang'ang'ania. Yani kiukweli you are really desperate you girl. Wasema nimeamka kukojoa, nilisema Nisimchambe Mange anayamwaga, nisimchambe Mange anayamwaga ya ndani kabisa. Desperate indeed. Na kuna kukano hadi Netflix na bado yupo romantic hadharani na mwanamke mwingine, afu bado unajipendekeza na kusema kwamba yule mwanamume wako. Wewe mwanamke kweli una shida. Mange, love you so much. Wewe ndo umenifanya nijue umbea mpaka mama angu anakulani kweli kweli. Tulio macho tujuane jamani nyie. Leo Insta ni kutamu kweli kweli. Heri nikose kula kuliko wifi. Wakenya mmelala jamani, mna raha gani? Huku Tanzania mambo yamewaka. Majirani zetu hapa Kenya wanakwambia huku Tanzania kumewaka. Namuita Hani haonekani tafulani jamani. Hani nakuita Hani, leo ni kivumbi na jasho. Mbona you are doing back on your words? So wewe ndo ulituambia Simba alienda kumuomba msamaha baada ya kuvunjiwa vitu, halafu tena leo hii unatugeuka. Na kaimba na kupenda hani wangu nani tesa. Wanasema kwamba sasa kama Zuchu si bora tu kangekaa kimya, ona kanavyozidi kudhalilishwa jamani. Yaani kiukweli huyu mtoto amekanyaga sehemu ambayo sio sahihi. Mange Kimambi anakuchafua mpaka anakuchafua tena. Nyie kwani mmelala kweli au mmepumzika? Leo ni kivumbi na jasho. Wasema boxi leo linashuka vizuri, yani gubu la uchovu leo limekimbia kabisa. Wasema kwamba still amwache na kilia yake ife, kuchanganya mapenzi na kazi kama tu kina Zari, Tanasha na Mobeto walivyoondoka. Jamaa akagoma kuhudumia watoto. Huyu akisepa si atamzuia kutoa nyimbo na kile yake takufa. Alikosea mwanzo kulala na bosi wake. Hapo anachezeshwa tu matukio back to back, na baada ya hapo hakuna chochote ambacho kinachotokea. Someone umesahau kumention na yeye alikuwa anavuliwa mawigi na bado alikuwa analazimisha kwenda kwenye vipindi kulia, lakini ndo hivyo Diamond anadhalilisha kwelikweli hawa wanawake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel ipendwa 2GETHER Online. Basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again, kwa info ambazo kila siku sisi tunapita nazo na familia wa 2GETHER Online.